Gilly Bonny Online TV.
Katika siku za hivi karibuni kumekuwa na tabia mpya ya baadhi ya vyombo vya habari, baadhi ya watu kwenye mitandao ya kijamii au maeneo mengine ya nchi kujitolea tu taarifa nyingine zinahusu serikali, nyingine zinahusu taasisi mbalimbali za umma bila kuzingatia misingi ya utoaji wa taarifa. Kwa kama juzi ambavyo Mheshimiwa Rais amesema, alitoa maelekezo na maagizo kwa serikali, viongozi katika utumishi wa umma watoe taarifa kwa umma, waeleze miradi, waeleze matukio mbalimbali yanavyotokea kwenye taasisi zao. Nimeona leo nisisitize tena kwamba serikali ina utaratibu wake wa kutoa taarifa mbalimbali. Kwa hiyo watu wengine ambao hawahusiki na taratibu hizo hawapaswi kuingilia huo mfumo na hiyo itifaki, kama ilivyo kwenye maeneo mbalimbali, hata kwenye maeneo ya magonjwa ya kuambukiza, magonjwa mbalimbali ya milipuko, ziko taratibu kwenye sheria ya huduma au sheria ya afya ya jamii zimeelezwa. Kwa mfano, ni kiongozi kwenye sekta ya afya wa kiwango gani anaweza kutoa taarifa. Lakini vile vile mnakumbuka kwa mfano mwaka jana Tanzania ilipopata wagonjwa wa korona wakatangazwa, wakati ule Mheshimiwa Rais alitoa itifaki ya viongozi ambao watasemea maradhi haya, ambapo ukiondoa viongozi wakuu wa kitaifa akiwemo yeye mwenyewe, akiwemo Mheshimiwa Waziri Mkuu, viongozi wengine wa serikali waliopewa jukumu hilo alikuwa Waziri wa Afya na mimi msemaji mkuu wa serikali. Sasa tunashukuru kwamba ugonjwa wa korona kwa mfano tumeendelea kuudhibiti, lakini vile vile kama tulivyosema mara kadhaa, kutokana na maingiliano na wenzetu duniani huko, tunapaswa kuendelea kuchukua tahadhari za dhati kabisa, na Watanzania wengi wameendelea kuchukua tahadhari, lakini Mheshimiwa Rais ametuongoza vyema kabisa kwamba tuendelee kutokuwa na hofu, watu wafanye mazoezi, wale vizuri, waendelee na majukumu yao mashambani, maofisini, viwandani na kwingineko. Sasa naona kama kuna tabia mpya inajitokeza ya baadhi ya watu, mtu anajitokeza anaanza kutoa takwimu zake kuhusu maradhi mbalimbali, kuhusu vifo au kuhusu wagonjwa. Hili kwa niaba ya serikali naomba kusisitiza sio sahihi, na tuviombe hususan vyombo vya habari viachane kabisa na watu wa namna hiyo. Kila mwanajamii, asasi za kijamii mbalimbali, viongozi wa dini, viongozi wa kisiasa, viongozi wa asasi nyingine kwenye sekta binafsi, kila mwanajamii kwenye maeneo kwa mfano haya ya magonjwa ya milipuko ya kuambukiza anapaswa kushiriki kwa maana ya kutoa elimu, kusisitiza wanajamii au watu wanaowaongoza hatua zile za kuchukua ambazo serikali na wataalamu wa afya kwa mfano wamezisisitiza, wamezieleza. Kwa hiyo wanapaswa kushiriki kwenye kuhamasisha jamii, kushiriki kuitoa jamii hofu na kuisisitiza masuala yale ambayo yapo kwenye miongozo. Ni muhimu sana tusisitize hilo, lakini utoaji wa takwimu na masuala mengine ya kisera kwenye maeneo haya yanapaswa kubaki kwa wasemaji rasmi ambao nimewaeleza hapo punde, lakini vile vile yanapaswa kubaki kwa wataalamu ambao wana dhamana ya kufanya hivyo. Niombe sana jamii yetu, mpaka sasa nchi yetu inakwenda vizuri, tumeondoa hofu, tunafanya kazi, tuko kwenye mipira, tuko kwenye matamasha huko ya burudani, tuko kwenye mautalii, watu wanakwenda, kumefunguka. Watanzania wako viwandani, wako mashambani, wako maofisini, wako mashuleni, wako vyuoni, wanaendelea na shughuli zao. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuendelea kutupa afya, uimara wa miili, na tuendelee kumshukuru kwa hilo.
Moyo, tuzidi kuonesha kwamba hawa pia tunawazidishia ulinzi ili wasiwe vile vile sababu ya kuambukizwa na kuambukiza. Kitu kingine ambacho tunapaswa kuzingatia Watanzania kwamba sisi, hasa sisi wa kanisa Katoliki, madhehebu mengine, hata vile vile Waislamu, Wakristo madhehebu mbalimbali, tunapenda kushirikiana kidunia kwenye kitu kinachohusu uhai. Kuhusu uhai, kama walivyoeleza wanasheria, wanasheria wetu wa Tanzania mnamo tarehe 18 mwezi wa pili walitoa na wao tamko lao, wakaegemeza maelezo yao kwenye Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haki ya uhai ibara ya 8 lazima iwe na wajibu wa kila Mtanzania kulinda uhai wa mwingine. Lakini wakaenda kwenye ibara ya 18 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sema Watanzania wana haki ya kupewa taarifa sahihi za kisayansi juu ya huu ugonjwa wa corona COVID-19.
Na kama kuna mabadiliko yote ya kisayansi kama wanavyoeleza nchi mbalimbali, na yenyewe Watanzania wana haki wapewe. Hilo ni wazo zuri na ni agizo zuri ambalo ni la kisheria. Kwa hivyo wanasayansi wetu pia wawe na uhuru wa kufanya tafiti. Mpaka sasa hatujaona tafiti za Watanzania juu ya korona tangu mwaka jana mpaka sasa hatujapewa tafiti yoyote. Kwa mfano sasa hivi watu wanakufa. Hivi kweli matatizo ya kupumua sio kwa sababu ya korona, lakini kwa sababu hakuna utafiti uliofanyika, hakuna namna ya kusema. Kwa hiyo wanasayansi wetu washikamane na wanasayansi duniani kufanya hilo. Ndio maana rais alipokuwa akielezea kuhusu swala la chanjo aliwaambia Wizara ya Afya, msikurupuke kuchukua chanjo yote, zifanyieni tafiti kwanza kabla hamjatuletea. Sasa wanasayansi mjiongeze, hizo tafiti zifanyike na vitu viende kwa haraka. Tunaona nchi zingine wanaenda mbali, wanafika mahali wanapunguza na maambukizi. Ukichukua mfano nchi kama South Korea ambako wameweka ukubwa wa watu waendelee na kazi, watu watoke wasijifungie, lakini kwenye kila kituo kuwepo na kuna vituo maalum vya kufanya upimaji, watu waweze kupima. Sasa hivi madaktari wengi, hata sisi kanisa Katoliki tuna mahospitali na madispensari zaidi ya mahospitali na vituo vya afya vingine zaidi ya 500, lakini haturuhusiwi kupima juu ya corona na hatuna vifaa hivyo. Sasa mtu anapokufa anasema ni matatizo ya nini? Ya kupumua, pneumonia. Ndio madaktari wetu watu wa. Sasa tunajiuliza sisi kama taasisi inayotegemea kuongoza kwa ukweli, sababu sisi mafundisho yetu Injili ya Yohane sura ya 8 mstari wa 32 unasema ukweli utawapeni uhuru. Na mtu unapompa ukweli anakuwa na moyo wa kujiamini. Tanzania wanasema ukimueleza mtu ukweli atakuwa na hofu. Jamani, tumepata matatizo haya sio yameanza leo. Mababu na mababu walikuwa nakumbwa na haya magonjwa, kila kabila lina magonjwa yake ambayo ilikuwa tunachukua tahadhari hizi, lakini hawakuwa na hofu, ilikuwa tu kujenga tahadhari. Na unapokuwa tahadhari unakuwa mwangalifu zaidi kwa sababu umepata ukweli, na ukweli unakufanya uwe na uwezo wa kuendeleza na kutengeneza ufumbuzi wa matatizo yanayokukabili. Na ukweli unapatikana kwa njia ya tafiti, wanasayansi waliobobea, madaktari wetu. Kwa hivi tulikuwa tunaomba Watanzania pia wale ambao ni wanasayansi, ni wabobezi, wanasayansi za jamii, wa sosiolojia, wafanye tafiti. Mila na desturi zetu zinaweza zikawa vipi chanzo cha kueneza. Kwa mfano, hebu angalia mila zetu. Mfiwa kwenye familia zetu, kale kachumba kadogo, kina mama wote wanalundikana kumpa pole ile mama aliyefiwa. Hivi pale hapawezi kuwa sababu ya maambukizi? Lakini kwa sababu wanasayansi wa sosiolojia hawajasema, na kwa sababu hatujaagiza jamani misongamano hii ipigwe marufuku, mtu amefiwa na tunajua ugonjwa huu upo na wametoka sehemu mbalimbali kuja kushiriki kwenye mazishi. Huyu hata kama amefiwa tunamuonea huruma, tunalia na kadhalika, tuna uchungu, lakini basi tutunze kale kaumbali. Unaweza kukuta wanasosiolojia kuto kupewa fursa ya kufanya research hizi na kuongea kwamba corona inaua, na hawana mshikamano na wale wanasayansi wengine, ndio unakuta sasa zile mila na desturi zetu na zenyewe zinaleta maambukizi kwa sababu ya tulivyozoea sisi wenyewe viongozi wa dini tunavyoongoza ibada zetu. Sisi Wakatoliki kwa mfano, padri unakomunisha watu wamekuja labda huko kwenye eneo ambalo wamekuja wageni kwa sababu ya msiba, watu labda mia ngapi, hujavaa hili barakoa, unapowakomunisha mtu anakuja, mwili wa Kristu amina, mwili wa Kristu amina. Watu 300 kweli wanakupumulia hivi, uko salama kweli padri? Mpaka sasa kwa miezi miwili kuna mapadri wamekufa kwa magonjwa mbalimbali, lakini kwa magonjwa ya pumzi mapadri zaidi ya 25 ndani ya miezi miwili, haijawahi kutokea. Sisi ndani ya miezi miwili unakuta tumepoteza labda mapadri nchi nzima watatu, wanne, kwa sababu ya uzee, kwa sababu ya magonjwa mengine. Lakini sasa hivi magonjwa mchanganyiko ikiwemo asilimia kubwa hili la kupumua, pamoja na kwamba wana magonjwa mengine, mapadri zaidi ya 25, masista, manesi, madaktari zaidi ya 60. Sasa unajua ndani ya miezi miwili tunapoteza watu wengi hivi, kanisa Katoliki tu. Juzi nilikuwa naongea na mchungaji mmoja wa kanisa la Anglican sehemu fulani. Kila siku wanazika wachungaji wawili watatu, kwa sababu tunaongoza ibada kila wiki. Sasa ndugu zangu, inabidi tufike mahali tukubali kwamba tatizo lipo, Korona ipo na sisi tuchukue tahadhari na tusisubiri kuelekezwa na polisi. Na hivi Watanzania wote huwa tunapenda kushirikiana kwa sababu uzuri tulishajenga umoja. Serikali imesema tuchukue tahadhari na tunaomba Watanzania tubebe hii ajenda vizuri. Waandishi wa habari, sisi tuna haya ya kwetu hapa, lakini yaliyotolewa na wizara ndio mazuri zaidi ambayo sisi tumeyaweka hapa, lakini tumeyaweka kwa mtazamo pia wa wale wanaoendesha shughuli za kiroho. Kwa hivyo tunapenda kurudia hilo ambalo lilitolewa na maaskofu. Waziri wa Afya tarehe 24 mwezi wa pili ametoa pia maagizo hayo ya waziri yawe ni maagizo ya nchi. Watu wasisubirie maagizo mengine, kwa sababu vifo vinaendelea, mazishi yanaendelea, mila na desturi zetu tunazienzi, lakini sasa tuchukue tahadhari. Kila tunalofanya tuwe na tahadhari, tusifanye mzaha kwenye kitu hiki. Hilo ndilo tulipenda. Waandishi wa habari, nyinyi ndio wasemaji wetu, nyinyi ndio walimu wa jamii, nyinyi ndio mnaofanya jamii ijisikie kuwa huru na ijisikie kushiriki katika kuendeleza uhai wa mwanadamu wa Tanzania, na yeyote atakayekuja Tanzania aendelee kufurahia uhai wake, kwa sababu tumeweka kinga za dhidi ya korona kama kipaumbele namba 1. Asanteni sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.